Na nimezaliwa Arusha, Lakini madhabahu hii imenipeleka kule.
And I'm born in Arusha. But this altar Has taken me.
Nakutangazia hiyo neema ikawe juu yako.
I declare in Jesus' Grace be upon you.
Sema amina.
Say amen.
Kuunganishwa na watu wakuu.
May you be connected to the great.
Kuna wakati mwingine lazima uonyeshe uthamani yako.
There's some time You need to show.
Na naambia kweli, nilivyomwambia wakashangaa. Ananirudia mara mbili, una uhakika?
I said, "Are you sure?"
Tukuwekee basi mafuta. Nikasema, "No, I'm okay."
Niko sawa.
Listen to me.
Nisikilize.
Ukijua uthamani wako, watakutafuta wao wenyewe.
When you know your value, They're gonna search for you.
Sasa akaniambia, "Sasa wewe brother, vipi? Mbona wewe ueleweki?" Listen to me. Kuna wakati mwingine unaweka kiwango.
There's sometimes you keep the You raise up a standard.
You raise up a standard. Usifanye kama wengine wanaofanya.
Do not do like
Ufanye tofauti.
Do you need
Ili wakati ujao unapokuja, wanatafuta yule aliyokataa hela.
When next time you They're gonna look for you that denied money.
Na nilikuwa sina.
And I didn't have.
Nilikuwa sina hela.
You are broke.
Lakini nikamwambia, "I'm okay."
Nimesema ni sawa.
Hallelujah. What am I trying to say?
Nini najaribu kusema?
Neema ikiwa juu yako, watajaribu kufunga malango yote, lakini utapita katikati yao.
When the grace is up, they're gonna try to close Pass in man's name.
Na mtu mmoja akaposti akanitumia leo, walisema hatutafika Hapa ni wapi?
Somebody posted and said, They said we won't. Where are we?
Haleluya! Ninatangaza katika jina la Yesu, Bwana akanyanyue watu kwa ajili yako watakaosimama na wewe, watakaokufungulia malango katika jina la Yesu.
I declare in Jesus' name. God raise people for you. They're gonna stand for you. Open doors for you.